Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Bungoma sasa yanamtaka Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na Kamishna wa Masuala ya Haki na Sheria nchini kuingilia kati na kuhakikisha waathiriwa wa kesi za dhuluma za kijinsia ikiwemo Unajisi wanapata haki. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Nancy Gichuya.
Wakizungumza wakiwa kaunti ya Bungoma, watetezi wa haki za kibinadamu kaunti hiyo walitoa lalama zao kuhusu swala la ubakaji ambalo linaendelea kukita mizizi katika sehemu mbalimbali za magharibi. Mashirika haya ya kutetea haki yalilalamika kuwa kesi za ubakaji zinaongezeka kwa sababu kumekuweko na utepetevu katika kuamua kesi za unajisi, huku wanaodaiwa kuzitekeleza wakiachiliwa huru.
Especially as by the survey done in 2023, we see Bungoma County at 62% in defilement and sexual gender-based violences. And the perpetrators are set free. Some of them, they are just doing the perpetration from this kid to the other kid.
Defilement cases ziko on the high rate in Bungoma County, na inahusunisha sana kwamba tunataka kuleta hao perpetrators mbele ya mahakama, and the Bungoma courts are not helping us.
Yes.
Asitusaidie kurudisha gender based, I mean, defilement cases chini, kwa sababu wanapoachilia perpetrators, that is an indication kwamba hao watu wanaenda tena kwa society, wanaendelea na hayo maovu kwa watoto wetu wasichana.
Mahakama yetu ya Bungoma hatupati justice, hata tukifaili kesi aina gani za kuhusu defilement hatupati justice.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.